Wizara ya usalama nchini imetoa hakikisho la usalama wa mitihani ya kitaifa na wanafunzi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Hakikisho hilo limetolewa huku maafisa wakuu katika Wizara ya Elimu na Baraza la Mitihani likihakikisha kuwa mikakati iko shwari kuhusu maandalizi ya mitihani ya KCPE na KCSE mwaka huu.
Waziri wa Elimu Amina Mohamed na mwenzake wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i wameongoza kikao cha usalama na maandalizi ya mitihani hii leo. Na basi kutujuza mengi kuhusiana na yale ambayo yamejiri katika kikao cha leo, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Makori Ongechi. Makori, tulipokuwa katikati ya sema pale tulimsikia tu Waziri Matiang'i akieleza kwamba watahakikisha kuna usalama wa kutosha kwa wanafunzi na pia walimu wakati wa mitihani hiyo. Je, wakati Balozi Amina alipokuja kuzungumza katika kikao hicho, ni yapi ambayo alikuwa nayo ya kuyasema?
So Dr. Mwanahamisi na Nimrod, kama ambavyo mnasema, nimefuatilia kikao hicho ambacho kwa sasa kimekamilika. Mawaziri Fred Matiang'i na Amina Mohamed wakirejelea swala la usalama hasa kwa wakati huu ambapo imesalia chini ya siku 8 kabla ya mitihani hiyo ya kitaifa kuanza. Lakini nikirejelea kauli za Daktari Fred Matiang'i ambaye alizungumzia swala la usalama, ni kwamba maafisa 70,000 kutoka Wizara ya Usalama nchini wamewekwa kando kushughulikia swala hilo la mitihani ya kitaifa, hakikisho ambalo pia amesisitiza Waziri wa Elimu Amina Mohamed ambaye anasema kwamba wameshirikiana kwa kina kikubwa pamoja na wizara hiyo pamoja na wizara pia ya teknolojia. Utakumbuka kwamba wizara tatu zimehusika katika kikao hiki cha leo, ya elimu, ya usalama wa kitaifa pamoja na ile ya ICT, wote wakisema kwamba kuna mikakati tofauti ya kuhakikisha kwamba mitihani hiyo inafanyika kwa njia ya usalama na shwari kabisa. Na utakumbuka pia wizara ya ICT imewakilishwa hapa na katibu mkuu katika wizara hiyo ambaye amedokeza kwamba mbali na kwamba usalama ambao unawekwa na wizara ya usalama wa ndani, pia kama wizara watatumia teknolojia kuhakikisha kwamba mitihani hiyo imefanyika kwa njia shwari na pengine kutumia teknolojia ya kisasa katika kufuatilia matokeo pamoja na jinsi mitihani hiyo itakapofanyika ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata matokeo yao ambayo wanayaandika katika karatasi hizo. Lakini pia suala jingine ambalo limejitokeza hapa kama ambavyo limejitokeza katika siku za hivi karibuni ni ushauri dhidi ya karatasi gushi ambazo zimezidi kujitokeza katika pande tofauti nchini, ikifahamika kwamba kuna walimu ambao wamehusika katika kusambaza karatasi hizo. Lakini kama ambavyo alisema mwenyekiti wa lile baraza la mitihani nchini Profesa George Magoha ni kwamba wamejiandaa ipasavyo na pengine mitihani hiyo, na si pengine kwamba mitihani hiyo itafanyika kwa njia kamilifu kabisa. Na sasa Mwanahamisi, labda tusikize kwa ufupi kile ambacho walikisema mawaziri Fred Matiang'i na mwenzake Amina Mohamed.
The security of our examinations is guaranteed up to and including the container. The post container transfers to other people. It transfers to us county directors for teacher management, county directors of education, our regional coordinators, our police officers, our heads and principals, our center managers. And as we say, this is where we require absolute assurance, just like we have absolute assurance to the container.
I want to assure you, we are determined to rid our country of this nonsense once and for all. Even those fellows who are moving around buying things and so on, we must get them out of our lives and out of our country completely so that our children are not disturbed. And so I can tell you for sure that this morning we had a meeting with the Inspector General of Police. We will make arrests and you will see, probably you have made some by now. We have activated and we are going to move very fast. And we will not be very merciful on this particular case because anything that interrupts the lives of our children strikes at the core of our future and our growth as a country.
Preparations for the forthcoming examinations are firmly on track. It's also an affirmation Of our unwavering commitment to deliver secure and credible examinations. I'd like to thank my fellow cabinet secretaries from the Ministries of Interior and ICT for their support throughout the 2018 examination preparation process. We together adopted a multi-agency approach, which has been tested, it's been found to be sound, and which will ensure that all loopholes are sealed.
Naam, ni kauli hizo nzito za mawaziri Fred Matiang'i, katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang na Waziri Amina Mohamed, wote wakitoa hakikisho la mitihani hiyo kufanyika kwa njia iliyo shwari. Labda la kusema tena Mwanahamisi na Nimrod ni kwamba mawaziri wote watatu ama wawili walidokeza kwamba hakutakuwa na likizo ya afisa yeyote katika wizara hizo mbili wakati mitihani hiyo ikifanyika, kwamba wote watahusika katika kuhakikisha mitihani hiyo inafanyika kwa njia kamilifu. Na pia kwa kukamilisha ni kwamba shughuli ambayo inaendelea nyuma yangu kwa sasa ni kwamba baadhi ya maafisa hao kutoka kaunti tofauti wanachukua ama wanapewa zile kufuli na funguo za container za mitihani hiyo ambayo inaanza wiki kesho. Utakumbuka kwamba mitihani ya darasa la 8 KCPE inang'oa nanga tarehe 30 mwezi huu, huku mitihani ya KCSE ikianza tarehe 5 mwezi ujao, lakini ile mitihani ya practicals inaanza wiki kesho ambayo ni Jumanne, na hivyo wanafunzi wote wakitakiwa pia kila laheri wanapojiandaa katika mitihani hiyo. Bila shaka Nimrod, ikiwa ni swala muhimu ambalo pia linagusa katika sehemu tofauti nchini, tutaangazia taarifa hiyo kwa ukamilifu katika taarifa kuu saa 1 na saa 3. Na rejea kwenu muendelee kutusemesha.